Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video safi kabisa ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Juma Lokole ni video ya mwanadada mlimbwende kabisa Zuhura aka Zuchu. Moja ya video hiyo ambayo Zuhura alikuwa anaonyesha mapishi yake. Kwa maelezo ya Juma Lokole ni kwamba Zuhura alikuwa anampikia kipenzi chake ambaye ni Diamond Platnumz. Moja ya mapishi hayo watu wengi wamekuja wakasifia mapishi hayo na jinsi gani Zuhura alivyokuwa anaelezea jinsi ya kupika pilau na akasema raha ya pilau iwe na chumvi nyingi. Oh, hehe. Lakini wadau wamekuja wakazungumzia issue hii ni kama vile anamjibu Zari the Boss Lady aliyekuwa ni mpenzi wa Diamond ambaye ni mzazi mwenzake, walishawahi kuishi pamoja, wakalala pamoja, wakala pamoja, wakaamka pamoja. Lakini Zuchu na yeye kwa sasa analala pamoja na Diamond, wanaamka pamoja, wanazuura pamoja, kila kitu wanafanya pamoja. Ni kama vile amekuja kumjibu Zari the Boss Lady kwa maelezo ya wadau mbalimbali sasa. Lakini moja ya video hiyo bana, Zuhura alikuwa anaelezea jinsi ya kupika pilau. Amepika pilau yake safi kabisa, akasema pilau inatakiwa izidi chumvi kidogo. Akapika nyama, supu ya nyama. Lakini Juma Lokole alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video hiyo amesema hivi: akiachwa Zuhura niiteni mbwa nimekaa pale. Akiachwa Zuhura niiteni mbwa nimekaa pale. Mtoto yupo furu kabisa. Mtoto yupo furu kabisa. Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole baada tu ya Zuhura aka Zuchu kuonyesha mapishi yake jinsi alivyokuwa anampikia kipenzi chake Diamond Platnumz. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii baada tu ya kutazama video hii hapa. Hebu tutazame video hii hapa ambayo inasemekana alikuwa anamjibu Zari the Boss Lady.
Siri ya pilau nzuri ni kitunguu maji kingi na kitunguu saumu kingi, halafu viungo vya pilau kidogo, sio mambo kupika. Hapo nimeweka supu jamani, raha ya pilau chumvi izidi, yaani hakikisha chumvi.
Nadhani umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao. Lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi: kwa hiyo sufuria kama bati la Buguruni. Zari alisonga ugali alivyotoka leba, mnite mbwa wakifika Juni. Oh, Zari alisonga ugali walivyotoka leba. Mnite mbwa wakifika Juni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivyo hivi, ndio maana simba kashindwa kupanda juu ya bati, juu ya paa kwa sababu pilau zimezidi chumvi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ka chumvi imezidi tena. Lakini huyu hapa du, hawezi akamfikia Zari the Boss Lady kwa mapishi huyu. Lakini huyu hapa mbona chumvi, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema, sasa mpaka hilo pilau liive, hivyo viazi si vitakuwa rojorojo, akaweka emoji ya kucheka. Au atavitoa, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alikuja akasema hivi, awamu hii sio kifua tena, kapenda madikodiko. Oh, awamu hii sio kifua tena, kapenda madikodiko, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini mapishi gani sasa hayo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zuchu Zuchu zungu Zuchu Zuchu zungu na kuita mara tatu, akaweka emoji za kucheka. Umesema raha ya pilau chumvi izidi. Oho, nishatia pakti nzima, nimekaa pale nasubiri matokeo. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji yake safi kabisa kumnyoshea mikono. Oh, raha ya pilau izidi chumvi. Yeye sasa ametia pakti nzima. Endelea kusubiri hapo ulipokaa, utayapata matokeo. Lakini huyu hapa alikuja akasema, aha bwana nyie, hizi sufuria kama zangu jamani, mna uhakika huyu ni Zuchu au ni Zuhura? Oh, jamani, mna uhakika huyu ni Zuchu au ni Zuhura? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kuna watu wataichamba hii sufuria wakati haina kosa lolote maskini. Oh, kuna watu wataichamba hii sufuria wakati haina kosa lolote maskini. Lakini huyu hapa, siku ya harusi yake nitamletea sufuria zangu no stick hizo umwachie bi mkubwa. Oh, Sufuria hiyo bana amwachie Bimdashi bimkubwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hilo sufuria kama la jela. Oh, masufuria mabaya jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, alisema hivi: Zari alipika mpaka vibwengo lakini aliachwa. Anyway naipenda hiyo kapo yao. Lakini huyu hapa, kabla hatujakuita mbwa Juma Lokole, mwambie akanunue masufuria kwanza. Oh, eh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hatujakataa ila asugue, hajui kusugua masufuria uwi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mwenye akili atachukua tips za mapishi na sio kuanza kukosoa. Hapa nimeamini kweli Zuhura Official ZUCHU ni mpishi mzuri kweli. Siri ya pilau ni vitunguu vingi, tena usivikaange sana mpaka vikaungua. Angalia mapishi, mambo mengine hata ukiwa na hasira haitaubadilisha uhalisia. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hizo nyumba anazoonyeshaga ndio zina majiko haya jamani, na sifuria hizi. Oh, nyumba anazoonyeshaga ndo zina majiko haya na sufuria hizi jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alikuja akasema hivi, anunue miko na masufuria bana. Oh, Zuhura we nunua miko na masufuria. Lakini huyu hapa, mnaosema masufuria kama yenu, kwani ZUCHU sio binadamu kama nyie? Labda hizo sufuria ndizo pilau inapikika vizuri kuliko hayo masufuria yenu. Wazungu nyie, akaweka emoji za kucheka. Baadaye mtasema wasanii kwa kufeki maisha hawajambo, wakiishi kawaida mnawacheka. Oh. Wasanii kwa kufeki maisha hawajambo, zeni wakiishi karibu, wakiishi kawaida mnawacheka. Lakini wadau walikuja, huyu hapa alikuja akasema hivi, wabongo mna roho mbovu, sijui mnaumia nini? Oh, wabongo mna roho mbovu sana, sijui mnaumia nini. Lakini jamani, sio kwa mwiko huo, lakini hapa kwenye chumvi izidi hapa kwa kweli chumvi iwe saizi, ikizidi hainogi. Oh, eh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na kiachwa niite nimsaidie kulia. Na kiachwa niite nimsaidie kulia jamani, niko na machozi mengi tangu nimeachwa na ex wangu sijalia. Oh, eh. Lakini huyu hapa, vyombo vyeusi, mwiko, sifuria havieleweki. Haya sasa, napika anapika uchafu tu. Oh, jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, alipika Wema Sepetu na Mama T. Oh, alipika Wema Sepetu na Mama T, lakini wapi, wote walipigwa chini. Akaweka emoji za kucheka. Napenda mapilau, hajapenda masufuria haya. Dondoa, Hehe, dodoa hehehe. Napenda mapilau, hajapenda masufuria haya, dodoa. Lakini huyu hapa, haya, ila kuhusu chumvi, kula mwenyewe unenepe. Haya bana, kuhusu chumvi kula mwenyewe unenepe. Lakini huyu hapa, mjomba ni mama mjomba. Oh, umetudanganya mjomba. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kufuatilia Safi Online.